Nataka kumwaga neno ndani ya watu, mfalme wa ajabu. Naomba ukaweze kumlinda, ukaweze kumtenda mema, mfalme wa ajabu. Mupe yaliyo yako, mfalme wa ajabu, na si wale tunasikiza, mfalme wa ajabu. Wacha utulivu ukapatikane miongoni mwetu, mfalme wa ajabu. Nakataa Mungu shetani na mpango zake, mfalme wa ajabu, ambaye anaweza taivata akili za watu, mfalme wa ajabu, kutoka kwa neno, mfalme wa ajabu. Nakataa katika jina la Yesu, Bwana apate kushinda, mfalme wa ajabu. Hawa watu wako Baba wanapoondoka, mfalme wa ajabu, watende mema, mfalme wa ajabu, walinda na kuwaongoza Jehova Kristo Baba. Asante kwa jina lako, mfalme wa ajabu. Sifa na utukufu zitakurudia, mfalme wa ajabu. Unaposhuka, mfalme wa ajabu, tenda mema, sifa na shukrani zitakurudia Baba. Basi Jehova pale kuombea katika pendo zako ni mwana kuamini.
Yes.
Amen.
Yes. Wow.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Tupate kukaa. Bwana asifiwe. Asifiwe tena mtoto wa Mungu. Leo mimi kwa niaba yangu namshukuru Mungu. Amenilinda, amenipea uhai na ameniwezesha siku ya leo. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye alipanga siku ya leo. Wakati kama wa leo, saa kama ya leo, siku ambayo madhabahu itakuwa imejengwa mpya.
Yes.
Ni mimi ndio nitakuwa mhubiri wa pili hapo kwa madhabahu, tukikizana neno lake.
Yes.
Bwana asifiwe. Yeye ndio alipanga, bali sio mimi. Bwana asifiwe. Binadamu hangepanga mwingine, lakini yeye makusudi yake mpaka itimie. Bwana asifiwe. Alisema ya kwamba ni mimi, sio ya kwamba mimi najua kuhubiri, hapana, la. Bwana asifiwe. Sio ya kwamba mimi nilikuwa nimevaa vizuri, hapana, ndio mkaona nihubiri, hapana.
Ni Mungu. Yes.
Sio kwamba mimi nimeshuka vizuri ndio mkaona nisimama hapa, hapana.
Oh.
Ni yeye tu alifanya siku ya leo mimi kusimama mahali hapa ili tukakumbushane neno lake, kwa sababu nataka kukumbusha kwa nini ile ambayo naenda kuongea wote mmesikia.
Yes.
Bwana asifiwe. Na hata wengi wamehubiri. Bwana asifiwe. Na hata wengi wanajua kuchambua kuliko mimi. Bwana asifiwe. Lakini alipanga siku ya leo ni mimi. Haleluya. Wacha tumpigie Mungu makofi. Haleluya kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Yaani yeye amenilinda, amenitawala, ameniongoza. Ninaposema Mungu amenilinda na amekuwa karibu kwangu na amekuwa msaada kwangu. Wengine watu wa dunia wanaweza uliza, unasema nini? Mungu amekulinda na una hii. Mungu anakulinda na umeparara kichwa. Mungu anakulinda na hujaishi runda. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba Mungu amenilinda. Kwa maana Zaburi 23 inasema yeye ndiyo mchungaji wangu. Ninapolala ananichunga, ninapotembea ananichunga, ninapokaa ananichunga. Sio kwamba ninaponichunga sitapitia majaribio. Bwana asifiwe. Sio kwamba Mungu anapokuchunga utapitia majaribio. Bwana asifiwe. Na sio kwamba unapopitia majaribio umetenda dhambi. Haleluya. Haleluya kwa Mungu. Zaburi 23 nasema chapter 1, yeye ndio mchungaji wangu. Yaani anatuchunga. Tunapolala amesimama kando yetu. Bwana asifiwe. Anatuchunga ili tunapopita majaribio tusiwezwe na majaribio. Bwana asifiwe. Tukisoma hiyo chapter 4, tukiruka chapter 3, chapter 4, anasema hata ijapo utapita penye mabonde na milima, mauti haitakupata. Bwana asifiwe. Yaani tutajaribiwa. Bwana asifiwe. Tutakuwa wagonjwa. Haleluya.
Tutateseka, Bwana asifiwe. Tutahangaika, sio kwamba tukihangaika tutakuwa hatuko na Mungu. Bwana asifiwe. Tutahangaika tukiwa ndani ya Mungu. Haleluya kanisa. Haleluya watoto wa Mungu. Anasema yaani utapita. Utapita kwa magonjwa, utapita kwa shida, utapita kwa majaribio. Shetani atakujaribu, waganga watapanga chini watakumaliza, maadui watapanga chini watakumaliza, hata marafiki watakutenga, utabaki peke yako. Lakini anasema ataandaa meza. Bwana asifiwe. Chapter 5 inatuambia ataandaa meza, yaani ataandaa meza mbele yao maadui wako. Bwana asifiwe. Wale ambao waganga wanalala usiku wakifikiria nitafanyaje huyu, nitafanyaje ili arudi chini ili apate kuendelea, wataandaa meza mbele yao. Yaani watapokupangia magonjwa, yeye atakupangia uzima. Bwana asifiwe. Shetani anapokupangia kushuti chini, Mungu anakuinua. Bwana asifiwe. Yaani huku nyumbani, wacheni mwambie wapendwa, naonanga saa hii tukiwa tumekaa, kuna mama mwingine anashukiwanga. Siwezi taja tu watoto wangu wangapi wanaweza mtaja. Unajua mtu anaweza sema, wanasema wewe ni mchawi. Bwana asifiwe. Unasemanga huyu mama anatupanga vitu kwa macho. Bwana asifiwe. Wakati wanasema mama anatupisa macho, mtu ukiwa umekaa hapa labda mtoto ananyoa sema kimbiza haraka huyu mtu aingie. Kimbiza haraka mtoto ndani afanye nini? Atatupia vitu. Bwana asifiwe. Wanaenda kumficha. Biblia inasema chapter 5, usikimbie hata kuponya mbele ya huyo ambaye anatupa macho akiona. Bwana asifiwe. Amekutupia ili ukakufa, lakini atakuponya mbele yako. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Ningependa tu mtu wa Mungu akanisomee John chapter 9 verse 1 to 11. Na msomee kwa Kisungu. Mimi nilimwambia namtangazana sijaenda huko. Nilienda huko jioni nikapata kutoka. Bwana asifiwe. Msomee kwa Kiswahili. Although Kiswahili tunasikia sisi wote, hata kama hatukwenda huko. Lakini ukiwa uko shako na hatukuwa tunasikia, lakini tumefunzia kwa wengine Kiswahili hapa. Hata Kiswahili si mdomo chetu. Lakini tumesikia kwa wengine. Bwana asifiwe. Haya, msomi anisomee kwa Kiswahili. Mpatie mic. Ni nani anasoma?
Biblia inasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana au usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Muda ni mchana, usiku. Pole, nitarudia. Aliyenipeleka maadamu ni mchana ama usiku waja, asipoweza mtu kuzifanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Mstari wa 10. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona.
Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumesikia kwamba sisi wote mtumishi amesoma na Kiswahili. Bwana asifiwe. Yule ambaye hajasikia, sidhani kama kuna mtu atasikia. Ameshatuhubiria already. Bwana asifiwe. Kwa sababu kila mmoja, hata mtu anasikia Kiswahili. Kama mwenye hangekuwa anasikia ni ule Kama mimi angesoma Kizungu, lakini kwa sababu amesoma Kiswahili kila mtu amesikia. Bwana asifiwe. Yaani Biblia inatuambia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alikuwa kipofu. Bwana asifiwe. Yule ambaye alikuwa kipofu, Bwana asifiwe. Na wanafunzi wa Yesu wakamuuliza ya kwamba huyu mtu alitenda dhambi ama ni wazazi wake walitenda dhambi? Bwana asifiwe. Hey, inawezekana wewe uko hapa kwa kanisa, inawezekana wewe ni ndugu yangu uko hapa kwa kanisa, unapitia changamoto, hiyo ni kipofu. Bwana asifiwe. Inawezekana umehangaika, umetama, umetafuta kazi hujaipata, hiyo ni kipofu. Bwana asifiwe. Inawezekana wewe umepitia shida mingi, magonjwa, hiyo ni kipofu. Bwana asifiwe. Na wameuliza ya kwamba alikuwa ametenda, amesema hajatenda dhambi. Bwana asifiwe. Jipigie makofi kwa sababu wewe utatenda dhambi. Wewe ambaye unapitia shida, sio kwamba umekosa. Wewe ambaye unahangaika, sio kwamba umetenda dhambi. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya kanisa. Tumeona hii kipofu, yaani Yesu itaja kumponya. Alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo na wa kumponya huyo Yesu akamwambia pona siku ya leo. Bwana asifiwe. Lakini anainama chini, macho ni kipofu na anapaka matope tena. Haleluya. Watumishi wa Mungu, inawezekana wewe uko na duka lako, wacha niseme hivi, uko na duka lako, duka linayumba yumba, duka linayumba yumba, unakuja kwa madhabahu, uko na biashara zako, unakuja kwa kanisa, biashara zinayumba yumba, hazijasimama.
Yes.
Unaomba Mungu, ee Mungu nisaidie biashara zangu simame. Bwana asifiwe. Wacha niseme hivi, inawezekana wewe ni mgonjwa, kwa nyumba yako kuna madawa zimejaa, imekaa kama chemistry. Unakuja kanisani, wewe ni mkamilifu, umeokoka mbele za Mungu, unasema ee Mungu, naomba ukaniponye. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu ukaniponye ili magonjwa iondoke. Bwana asifiwe. Wewe umetembea kwa barabara, umetambaka na ichwa yote imekupiga, matope yote, yaani imetoka soni ukitafuta kazi.
Yes.
Bwana asifiwe. Unaomba Mungu nipatie kazi. Haleluya. Sio kwamba umetenda dhambi, sio kwamba wewe umetenda neno na neno la Mungu, wewe huko ndani ya Mungu, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Tumeona wakati huyo kipofu Yesu amempaka matope. Bwana asifiwe. Imefika wakati wapendwa, ni uchungu kama binadamu unaweza sikia uchungu. Umetegemea pale, kitabu iko pale kwa duka, school fees iko pale kwa duka, chakula iko pale kwa duka, nguo yako iko pale kwa duka, halafu inakuja inafunga. Haleluya!
Amen.
Yaani macho yako ilikuwa kipofu, tena akakuja akapaka matope. Yaani wewe ni mgonjwa, umepitia madawa, unahangaika hapa town, halafu tunasikia umeenda ICU.
Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Umetembea kwa barabara kote, hauna kiatu, umeombaomba, umezunguka kwa watu, nipatie. Bwana asifiwe. Halafu ukifika kwa nyumba, magonjwa imeingia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama binadamu tutasikia uchungu. Bwana asifiwe. Lakini tumejua ya kwamba sio kwamba umetenda, utaanza kuongea mengi, utaanza kukata na binadamu. Nakumbuka ya kwamba ni kwa akili yangu, wakati ule kipofu alikuwa amepakwa matope, kama mwenye alikuwa anajua ni kipofu na ameona matope imepakwa, wanaanza kusema ni kama walisema hiyo ni yangu, huyo mtu amechizi. Haleluya!
Amen.
Yaani wakati wewe uko na duka lako na nimekuja nikaanguka, naona ni kama binadamu tunaanza kusema hey, alikuwa analinga na kaduka kake kwa wapi?
Yes.
Ulikuwa unaenda ndani akataki kuuzia kameanguka. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati unaenda ICU wanaanza kusema huyo tujiandae tu, huyo hatarudi, pangeni tu maneno matano. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tujiandae tu, huyo tena ameenda ICU kana kwanza mgonjwa harudi tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wacha kumsikia sauti ya binadamu. Yaani kipofu alisikia sauti ya Mungu na akamwambia nenda ukaoga kwa birika ya Siloamu. Wewe sikiza Mungu Wanajiuzanga ukipata pesa mnakula tu vizuri. Haleluya. Haleluya. Wacha tusikie sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Yeye ndio ako na msaada wetu. Bwana asifiwe. Anatawala Bwana. Anatawala Bwana. Anatawala Bwana. Anatawala Bwana. Anainua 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 Bwana. Anainua. Haleluya. Haleluya kanisa. Yeye ndio anainua. Tumeonaje? Tumesikia mtumishi wa Mungu ndani. Amesoma kitabu kwa Kiswahili, akisema kipofu alienda.
Yes.
Akaenda na akafika kwa piga ya Siloamu na akaoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alisema wakati alioga alifanya nini? Alipona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtumishi umesoma alifanya nini? Alipona. Haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani wale ambao walikuwa wanakuona umetimia, wanaona una mahali duka lako lilianguka, wewe huko ICU, wewe huna chochote kwa nyumba, wanafikiria, wanaona yule ambaye alikuwa tu ameanguka, saa hii amefungua wholesale. Bwana asifiwe, na ako na Prado. Haleluya. Yaani wale ambao walikuwa wanaona umeenda ICU, wewe ndio umepona, unasema haleluya, Kristo ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale ambao waliona ukihangaika ukitafuta kazi, nasema hebu nafikia fulani alikuwa anatafuta kazi, siku hizi anafanya kwa ofisi ya Ruto. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ulisikia sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye alikuongoza.
Mm. Yeah.
Haukupiga kona ukaenda kwa Garamadhira, haukupiga kona ukaenda kwa malaya.
Mm. Yeah.
Ulitamani kusikia sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya kanisa. Yaani wakati alikuwa anarudi, wakaanza kuulizana, ni huyu mule mtu ambaye alikuwa kipofu pale? Wengine wanasema hapana, sio yeye, kwa sababu wameona amepona. Huyu alikuwa anaombaomba pale, sio yeye. Bwana asifiwe. Ni ule mtu nasikia ameenda kukaa kwa ofisi ya Ruto, huyu alikuwa anahangaika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ule alikuwa na magonjwa kabisa, Bwana amepona. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani hapana, wanauliza misaada. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanasema ya kwamba wakati siku ilifika ukaanguka chini ukashindwa kutembea, ulifanya nini?
Yeah. Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Misaada anasema watumishi wa Mungu wakati nilifika kwa kanisani, kwa hospitali, walifika pale na wakaniombea, na nikafika kwa kanisa, kwa nyumba yangu nikapata wamama wamefanya maombi kwa nyumba yangu, naye Mungu akaniponya.
Yeah. Yeah.
Yaani Yesu aliponya. Bwana asifiwe.
Yeah.
Haleluya. Wanasema profesa, wakati bibi yake aliokota ugali kwa shamba na akatuma akapolea mkono ikafura.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulifanya nini? Profesa anasema nitakesha kwa nyumba yangu, na nikaita watumishi tena kwa nyumba yangu, na akawaniombea nikapona.
Yes. Mm.
Yesu aliponya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ndio anatenda, Yesu ndio anatawala.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibia Yesu ndani ya maisha yako.
Yes.
Kama mtu kumkaribia yani Yesu ndani ya maisha yako, yeye ndio anaweza.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Wacha ukasomee kitabu cha Bwana asifiwe.
Lord.
Mtumishi ndani, tuko na wewe hapo. Fungua na mimi Luka chapter 5 verse 3 to 6. Bwana asifiwe. Wewe karibia tu Yesu ndani ya maisha yako.
Amen.
Yeye tu pekee ametosha kila kitu yako. Ametosha kumaliza hii mahangaiko yako. Ametosha kumaliza shida zako. Haijalishi wanasema nini kwako. Haijalishi wanasema hujui kuomba. Yeye ndio anaweza tu peke yake. Yeye ndio anajua ndani ya moyo wako na anajua maisha yako. Bwana asifiwe. Omba mtumishi, soma mtumishi.
Luka 5 mstari wa 3 mpaka 6 inasema, akahangaika katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Yes. Yeah.
Hata alipokwisha kunena, Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mwashushe nyavu zenyu, mvue samaki.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Yaani Simoni walihangaika kwa bahari. Yaani umehangaika kwa hii dunia. Yaani umeteseka, umepitia majaribio, inakufika ndani ya kifua, unafika mahali unasema nitafanya nini? Wengine tunaona wanajaribu, wanaweka kwa kamba, wengine wanakunywa hata sumu kwa sababu wamelemewa. Bwana asifiwe. Lakini unapomkaribia ndani ya Yesu, wakati Yesu aliingia ndani ya hiyo boti ambaye Simoni alikuwa anahangaika usiku yote, haurudi samaki, tumeona ukivua samaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wakati unapomkaribia ndani ya maisha yako, Bwana asifiwe, tutaona maisha yako itaenda vizuri. Haleluya kanisa, kwa sababu Yesu ndio kila kitu na anatuambia vizuri. Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Anatuambia kwa Mathayo chapter 11 verse 8, anasema njooni kwangu nao na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapa uponyaji. Asifiwe.
Hallelujah.
Yaani mwende tu kwake, yaani mkaribia tu yeye, naye utapata uponyaji. Yaani ambayo unahangaika ya hii dunia. Nimehubiri about watu ambao wameokoka na wanapitia shida. Bwana asifiwe.
Yes.
Na kwa mtu ambaye ameokoka na anapitia shida, mtu ambaye anajua Mungu na anajua shida, usijihukumu, usidharau. Hiyo ni mapito tu tunapita. Bwana asifiwe.
Ah, yes.
Alisema upitapo kwenye maji mengi ama moto, hiyo iko kwa Isaya 43.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukipitapo kwenye maji mengi haitakuta ama mishale ya moto haitakugusa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hautachomeka. Bwana asifiwe. Inasema hivyo, yaani unapomtegemea mtu ambaye ameokoka, ndio mimi naongea siku ya leo. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anatambua Yesu, Bwana asifiwe, ndio naongea siku ya leo. Hiyo mashida zako sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba umetenda dhambi, sio kwamba hujui kuomba, ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Wewe endelea tu, endelea kumuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Anatawala Bwana, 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 anainua Bwana, anainua Bwana, anainua Bwana, anainua. Bwana asifiwe. Haleluya, watoto wa Mungu. Tunaona kwa Second King chapter 6 verse 1 to 16 kulikuwa na watu. Wacha mtumishi atusomee, siongee yangu, naweza ongea yangu. Bwana asifiwe. Wacha tusomee. Second King chapter 6 verse 1 to 6.
Biblia inasema Wafalme wa Pili mlango ni wa 6 mstari wa kwanza mpaka 6 unasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Verse 2, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu muti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, twendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Wanne, basi akaenda pamoja nao, na walipofika Yordani wakakata miti. 5, lakini mmoja alipokuwa katika kukata, boriti ya chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kilisimiwa kile. 6, mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa.
Pale pale chuma kikaelea.
Haleluya watoto wa Mungu. Haleluya watoto wa Mungu. Tumeona wakati watumishi wakaambia Elisha, twende mahali penye tuko ni mahali padogo. Bwana asifiwe. Wewe umetoka nyumbani kwa sababu unaona nyumbani hakuna shamba, ukaenda Nairobi ili ukatafute pesa ukafanye nini? Ukanunue shamba. Bwana asifiwe. Wameona mahali tumetoka, labda hauna nyumba. Bwana asifiwe. Ukasema wacha nitoke niende Nairobi nikatafuta ili nikapate nyumba. Bwana asifiwe. Umetoka nyumbani ili kuja kutafuta. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba walikuwa wanataka kuja, mmoja wao akatuambia tuenda na Elisha. Bwana asifiwe. Umetoka, unapotoka nyumbani ukikuja, unapotoka kwa nyumba ukikuja, unafaa ukatambulishe Mungu. Umesikia wakisema mpaka twende na mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati walienda na mmoja wao akakata shoka, wakakata mti na shoka ikaanguka ndani ya bahari. Bwana asifiwe. Naye akakimbia kwa Elisha akamwambia, shoka yangu imeanguka ndani ya bahari. Bwana asifiwe. Nimekuja kutafuta kazi Nairobi, lakini nimetaka kazi. Bwana asifiwe. Nimekuja kutafuta pesa nikapata nyumba, lakini pesa zimepotea. Bwana asifiwe. Nimekuja kuhangaika nikapate kununua shamba. Bwana asifiwe. Lakini haujanunua shamba. Bwana asifiwe. Tumeona mtumishi alikimbia akarudi mpaka kwa Elisha akasema imeanguka, ndipo akarusha kijiti chini na shoka ikaenea. Bwana asifiwe. Wewe kimbia tu kwa Mungu, sababu ile inatuambia njooni kwangu enyi wasumbukanao na kulemewa na mzigo mzito, nami mtapata kupona. Bwana asifiwe. Kimbia tu kwako ukamwite, sina kazi Mungu, nimefiwa na magonjwa Mungu, nateseka Mungu, anangoja tu kusikia sauti yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Napomalizia, wacha some Revelation 21 chapter 4. Hiyo ndio kitabu yangu ya mwisho.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ufunuo wa Yohana 21 mstari mdogo ni wa 4. Naye atatafuta kila chozi. Acha nirudie. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Yes. Yeah. Yes. Yaani unapomwita Yesu, unapomkaribia ndani ya moyo wako, Yesu unapitia majaribio, Yesu unapitia shida, hauna amani ndani ya moyo wako, mawazo imejaa, unatembea kwa barabara ukiongea peke yako. Lakini tumemalizia ya kwamba Biblia inatuambia yoyote atayavuta, ataivuta kufanya nini? Ikiwa umemkaribia ndani ya maisha yake, ikiwa umemwingiza ndani ya maisha yako, na ama kama umemkimbilia, umempelekea mizigo zake, umemwambia Yesu, nimekuja kwako, naomba ukanipumzishe, ndiyo atakuvuta machozi, ndiyo atakupanguza, ndiyo atakuinua na atakuondolea shida zako zote. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Unatawala Bwana, unatawala Bwana, unatawala Bwana, unatawala Bwana, anainua Bwana, anainua Bwana, anainua Bwana, anainua Bwana, anatakasa
Dancers International Preacher. I wish your clip forward headquarter utahubiri kwa mkutano wa kina mama. So take away ni kwamba hizo vitabu zote amesoma leo hii, tangu nianze kupata kusoma Biblia, ndiye amenielekeza katika Revelation chapter 21 verse 4. Kitaka ya kale ipite, mapya ingie katika maishani mwako. Just follow Jesus. Bwana apewe sifa. Ile Luka ambayo imesoma, wakati Simioni wamehangaika usiku wote, tuko na version nyingine inasema wakati waliamua kufuata kile Yesu alisema, walishika ama walipata samani. Ukiamini Mungu, ukiamini Mungu, na hizo vitabu vyote wamesoma, niko na hakika utaenda kupona. Bwana apewe sifa. Ndio mtoto ndugu Dani ulikuwa naye, mimi nilimwombea, ilisumbua sana tangu aingie mahali hapa kutoka asubuhi. So kulingana msichana wetu, rudisha mtoto Ngachi Quarters, ombea mtoto ndiposa tuombe kwa pamoja. Kuja kuja, waombee mtoto, tuamke, si kawaida.
Leta hapa
Leta mtoto wa kwanza kaende katika hii madhabahu, mtoto apone katika jina la Yesu, pate utulivu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ndio Mungu, hakika kando hakuna Mungu mwingine. Wazazi walipokuwa andika watoto wako Bwana, wanafunzi wako wakikataa, wakataka nikabidhi mtoto huyu mikononi mwako Bwana. Hali ambayo anapitia Yesu, wewe unaijua Bwana, nami nimesimama katika hii madhabahu kumweka mbele zako ee Bwana Mungu wangu, nikikataa kila mahangaiko ambayo katika maisha yake, katika jina akapata kushindwa.
Katika jina la Yesu.
Kama kuna watu ambao wanamdai kupitia kwa majina ya kale, kupitia kwa tamaduni za kale, leo hii nataka ninyamazishe haya katika akapata kushindwa.
Shindwe. Oh yes. Oh yes. Silaani katika jina la Yesu Kristo.
Leo hakuna mtu ambaye Bwana bali hakuona watu wako wakipata amani, amesimama kuwezesha mtoto huyu amani ili kumfanya hangaike aliye kila wakati.
Shindwe. Yes. Oh yes.
Bwana azikatulie mwili wake ukahangaike.
Oh yes.
Leo hii nataka nikatae Bwana mbinu zote za ibilisi katika jina la Yesu kapate kushindwa.
Yes. Shindwe.
Tangaza kwamba amefunikwa damu ya Yesu Kristo.
Oh yes.
Anapotoka katika madhabahu haya, inatangaza utulivu wa ajabu juu ya maisha yake.
Oh yes. Oh yes.
Natangaza kupumzika juu ya maisha yake.
Oh yes. Oh yes.
Inatangaza amani juu ya maisha yake.
Oh yes.
Inamkatanisha na kila tamaduni, inamkatanisha na kila hali kutoka kwa watu wa kale katika
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Kristo. Ninaamrisha Bwana kuanzia katika madhabahu haya, mwana huyu amelindwa, mwana huyu amezingirwa, mwana huyu hatahangaika tena, mwana huyu hatalia tena.
Oh yes. Oh yes.
Bwana anatulia kutoka katika madhabahu haya katika jina la Baba na Mwana Mtakatifu.
Oh yes.
Bwana usikamwache kamwe, anapoenda mikononi mwa wazazi wake, Bwana andamana pamoja naye, ukamlinda ukamhifadhi.
Yes. Oh yes.
Anayemtai na mfutilia mbali, anaye na maovu na mfutilia mbali katika jina la Yesu.
Oh yes. Jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana, hauna kutenda.
Asante.
Pokea utulivu katika jina la Yesu. Pokea utulivu katika jina la Yesu.
In Jesus name. In Jesus name. So mtoto apone.
Nitakupatia pia apone katika jina la Yesu.
Alafu wamama, Biblia inasema wamama wazee wamwelekeze wamama wachanga. So Mama Florence ulikashika akatulia, pia utaendelea kukashika. Tayari tumekabidhi katika mikononi mwa Bwana. So unaona wakati wanaanza kutaja mapepo ya kwao inainuka, hata kwa kina Edwin iko na pia kwa kina msichana iko, but above all ni maombi. So just believe in the Lord.
Na kila kitu inaenda kutendeka. Asante sana Mama Assembly kwa kutuletea very powerful sermon, and I believe December you are going to deliver the same. Tatu.